Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, katika juma la pili la Pasaka, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya 32 hadi aya ya 37 na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 3 aya ya 7 hadi aya ya 15. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na mwinjili Yohane. Yesu alimwambia Nikodemo, usistaajabu kwa kuwa nilikuambia, hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe umwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Amin, amin nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Mpendwa msikilizaji, somo la Injili la leo ni mwendelezo wa mazungumzo kati ya Nikodemo na Yesu. Huyu Nikodemo alikuwa ni mfarisayo na mjumbe katika baraza kuu la Wayahudi nyakati hizo lililojulikana kama Sanhedrin. Huyu tunaambiwa alimwendea Yesu usiku kwa sababu ya hofu ya kuogopa Wayahudi wenzake. Msikilizaji mpendwa, usiku umetawaliwa na giza, na neno giza kulingana na mwinjili Yohane linamaanisha uovu, mabaya au hali ya ujinga wa kutofahamu mema ya kimungu. Hivyo kwa Nikodemo kumwendea Yesu usiku kunamaanisha maisha yake ya kiroho bado yalitawaliwa na giza la kuto kumfahamu Mungu pamoja na mafundisho yake kwa usahihi. Hivyo anaamua kumwendea Yesu ambaye ni mwanga halisi wa Mungu, atiaye nuru wote wanaomwendea, ili amwangazie nuru ya kimungu. Ni kweli Yesu alianza kumwangazia nuru hiyo ya kimungu kwa kumweleza kuwa ni lazima mtu kuzaliwa mara ya pili. Mpendwa msikilizaji, Yesu ni nuru kweli wa kimungu, kama tulivyoimba kwenye misa ya mkesha wa Pasaka, mwanga wa Kristo, tumshukuru Mungu. Yesu Kristo ndiye mwanga halisi wa Mungu, kwa vile huangazia wote wanaomwendea kutoka katika giza kuu la dhambi na kuwaingiza katika nuru yake ya kimungu. Ndiyo maana alimwambia Nikodemo kuwa mtu yeyote anayetaka kuangaziwa na hiyo nuru yake ni lazima azaliwe mara ya pili kwa maji na kwa moto. Hapa Yesu anatufundisha kuwa katika kumfuata yeye ni lazima tukubali kuzaliwa mara ya pili kwa njia ya ubatizo ambao unatufanya tufanyike watoto wa Mungu. Na kupitia Roho Mtakatifu tunaangaziwa akili zetu ili tuweze kujua na kuenenda kama iwapasavyo wana wa Mungu. Msikilizaji wangu, baada ya Nikodemo kumwendea Yesu usiku kwenye giza, alikutana na nuru ya Kristo iliyomwangaza na kumtoa katika maisha ya hofu katika kumshuhudia Kristo.
Katika Injili ya Yohane sura ya 19 aya 39, mwinjili anatuambia kwamba Nikodemo alikuwa ni miongoni mwa watu waliohusika katika kuandaa na kuuzika mwili wa Yesu kwa kadiri ya desturi za Kiyahudi katika kuzika. Hapa Nikodemo hakuogopa wala kuwa na hofu tena kama wakati anamwendea Yesu usiku. Hili ni fundisho kwetu sisi tunaomwamini na kumfuata Yesu. Sisi tunapaswa tuishi maisha ya mwanga, maisha ya shuhuda, tukiamini na kumshuhudia Yesu katika maisha yetu ya kila siku. Matendo yetu yanapaswa yaakisi kile tunachokiamini. Kamwe tusiogope kumshuhudia Yesu mfufuka mbele za watu. Kamwe tusiogope macho ya watu na tukaishi maisha ya giza, bali tuishi maisha ya mwanga tukiongozwa na kutiwa nguvu na Roho Mtakatifu kwa kuishi vyema mafundisho ya kanisa pamoja na kushiriki sakramenti zinazotolewa na kanisa. Ndugu msikilizaji mpendwa, Yesu anaendelea kumfunulia Nikodemo mafundisho yenye mwanga kwa kumwambia kuwa kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo na mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kuinuliwa kwa mwana wa Adamu kulingana na teolojia ya mwinjili Yohane, maana yake ni kutukuzwa kwa Yesu kupitia kifo chake pale msalabani Kalvari. Ni kupitia kifo cha Yesu msalabani ndipo sisi tulipatanishwa na Mungu na kupokea msamaha wa dhambi zetu kwa mastahili ya damu hiyo azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kupitia damu yake azizi iliyomwagika pale msalabani, Yesu alimnunulia Mungu wetu watu wa kila kabila, lugha na jamaa na taifa, na kuwafanya kuwa ufalme wa makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa kuinuliwa kwake Yesu sisi tumepona. Hivyo ndugu mpendwa, katika maisha yetu ya ufuasi tunatakiwa tumtazame Yesu aliyeinuliwa msalabani. Yeye ndiye kielelezo cha imani yetu. Yeye ndiye nuru halisi amwangaziaye mwanga kila mtu amwendeaye na kumwamini. Yeye ndiye njia halisi ya kutufikisha mbinguni. Daima tumtazame yeye. Anayetaka kuokoka hana budi kwake kumtazama Kristo aliyeinuliwa msalabani. Kumtazama Yesu maana yake ni kumsadiki mwana pekee wa Mungu. Maana sisi kupitia kanisa tunatakaswa kwa damu na maji yaliyotoka ubavuni mwake pale alipochomwa kwa mkuki alipoinuliwa msalabani. Kwa kumtazama Kristo msalabani, sisi tunapata uzima wa milele. Maana yake ni maisha mapya anayoyaingia yeye amwaminie na kumsadiki Kristo. Uzima wa milele ni kipaji cha kimasia ambacho kinamwezesha mwamini kushiriki uzima wa kimungu uletao ushindi juu ya mauti na udumuo milele. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Alex Kasia na Augustino Lembele wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele Amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.